Nti kye tukozeeko tukoze naye tegwasembayo.
So sad guys, tumeamkia habari ya kuhuzunisha sana, habari ya Grecious Teyian. Grecious Teyian amefariki, ameaga dunia. Yaani ni kitu imestua watu wengi, ni kitu imehuzunisha watu wengi.
Very sad news. Our own Maasai girl, Grecious Teyian Meyoki, has departed and united with the ancestors. Right now, as we speak, the news reaching my desk is that Gracious Queen, aka Queen Gracious 01, has passed away recently this morning. May her soul rest in peace and we'll forever remember you. Shine on your way, girl.
Inasemekana kwamba huyu Grecious Teyian, kwanza Grecious Teyian ni a TikToker, a influencer na pia ni content creator pale TikTok. Ni very celebrity, ni mtu anajulikana na watu wengi, a Masai girl, anajiita Masai girl, yani msichana mrembo. So inasemekana Grace Teyian aligonjeka tu very soon, yani aligonjeka tu muda mfupi, sijui siku moja akapelekwa hospitali, na baada ya kupelekwa hospitali
So some sad news. Popular content creator, influencer, and TikToker Grace Teyian Meyoki has sadly passed away after a short illness at a Nairobi hospital, and it is believed allegedly that alianza kufeel vibaya, some headache over the weekend, rushed to a Nairobi hospital, and today the family confirmed that she has died. May her soul rest in peace. Damn.
bahati mbaya ama sijui tutatumia term gani, ameaga dunia. Familia imeconfirm kwamba Grecious Teyian is no more. I can't imagine venye familia saizi, yani how the family wanahuzunika saizi. Huzuni yenye iko kwa hiyo familia ni kubwa sana, kwa sababu Grecious Teyian amegraduate tu juzi, last week ndo kumekuwa na graduation yake, na after graduation ndo alifeel illness 2 days after a graduation. So amegraduate after 2 days ndo akafeel ka ugonjwa kidogo, akampeleka hospitali, but hawakuwa wanajua vitu itakuwa worse hivyo venye imekuwa worse, akaaga dunia. So rest in peace Grecious Teyian, na God afariji familia, kwa sababu saizi ni huzuni, ni huzuni. Unaweza imagine umesomesha mtoto amegraduate, mmeenda mkafurahia, mkapiga sherehe, mkaona this is successful. Venye mzazi huwa anatarajia mtoto amesoma, unangojea graduate, unafurahia, unafurahia, unafurahia. Alafu bahati mbaya ama ghafla unapata na ripoti kwamba ameaga dunia. Hiyo najua ni shock news. Hiyo najua ni news yenye inagonga sana familia saizi, mali wako wanahuzunika sana wakijiuliza why? Kwa nini? Kwa nini itokee kwa familia yetu? Kwa nini hii itokee kwake? Hiyo ni mbaya sana. Huwezi jua ni nini ya sababu haswa saizi wajeelezea ripoti haswa ni ugonjwa gani alikuwa anaugua hiyo ya imesababishia kifo yake hivyo ya ghafla. Kwanza kwa marafiki wamekuwa na yeye last week, kuna mtu hata alikuwa na yeye that day yenye alikuwa ndo aende apeleke hospitali, anasema walikuwa sawa, walikuwa tu sawa wakishuti video zao pale hivyo wakienjoy, but ghafla akagonjeka akiwa kwao na akarashiwa hospitali na kukatangazwa ashafariki. Grecious Teyian, may his soul rest in peace. Tukiachana na hiyo, kuna ingine tena imetendeka pale Homa Bay. Leo hii Homa Bay, pale Homa Bay kuna huyu msichana wa miaka 13. Msichana wa miaka 13, oh my God. Huyu msichana kitu amefanyiwa ni unyama, mpenzi wa mtazamaji. Amefanyiwa kitu ambaye imeudhi watu, kitu ambaye watu wamebaki wakishangaa. Msichana wa miaka 13 amechukuliwa shule na watu wasiojulikana, na hao watu wakaenda wakambaka na wakammwagia acid kwa uso, wakamchoma, wakamteketeza. Yani uso ukiangalia imebaki mafupa. Unashindwa mtoto mdogo wa miaka 13 ni nini alifanyia hao wanaume wenye walikasirika kumfanyia unyama hivyo.
Sababu inasemekana huyu msichana ilikuwa mwendo wa saa 7 walikuwa wanacheza na wenzake pale hivyo wakielekea nyumbani. Watu wakatokea huko wakamshika, wakakimbia na yeye, wakaenda wakamfanyia maneno zenye walimfanyia, wakambaka, wakammwagia acid. Wakamwagia acid huku kwa uso, wakamwagia acid na huko chini. Watu wanashindwa ni nini huyu mtoto alifanya, ni nani huyu, ama ni nini ilifanyika mpaka watu wakuje washike mtoto innocent mwenye hajakosea mtu. Saizi polisi inaendelea kuchunguza ijue ni nini haswa ilisababisha huyu mtoto, kama ni wazazi walikuwa maybe wamekosana na mtu na mtu huko nje ndo akaamua kuleta grudge kwa mtoto, ama ni nini ilitendeka. Tutaendelea kufuatilia, tukupashe yale yanayojiri na ni nini imesababisha. Sawa guys, thank you so much for watching. Make sure umepiga like pale na umecomment na umesubscribe.